Kabla hatujaondoka hapo Evans, na natamani kujua kitu kimoja.
Naamini kwamba
Tumekuwa tukimsoma mwalimu shuleni, kwenye vitabu, kwenye historia, lakini unafikiri kwa wewe kuwepo hapa ni kitu gani ambacho labda hakiandikwi sana kwenye vitabu mashuleni, mtu akija hapa atakutana nacho?
Nachojua kwa shuleni tutajua tu Nyerere alipigania uhuru, lakini atakapokuja hapa anayaona maisha halisi alioishi Mwalimu.
Naam.
Yalikuwa maisha yapi? Atakuja kuyaona kupitia nyumba hii.
Kwamba alikaa kiti hiki.
Yes. Alikaa, lakini ni yapi aliyofanya kupambania uhuru? Anaambiwa tu alipigania uhuru, lakini alipigania vipi?
Sahihi.
Alishirikiana na kina nani? Wote utaweza kuwaona kupitia hapa.
Kuwaona hapa.
Lakini sio yeye tu, na wale wa Tanzania ambao walishirikiana nao, lakini pia kuna viongozi wa mabara mengine ambao walishirikiana naye. Kwa hiyo historia yote hadi uhuru inapatikana katika nyumba hii.
okay.
Hakika hapa ni sehemu ya kutembelea.
Waje wamuone kijana mwenzao wa enzi hizo.
Kijana enzi hizo.
Vijana
Kuna kijana wangu ananiambia Tamla, Tamla. Basi bana, najua sisi hatajui Tamla. Baadaye tutaongea naye afu tuzungumze. Bana,
wa siku hizi wamewekwa kwenye kundi la hovyo, lakini haistahili kukaa huko.
sio kundi la wewe. Tunahukumiwa kwa vingi. Sisi tukipewa taarifa tunakuja. Leo tumepewa taarifa kwamba bana upige simu namba 0782101084 rahisi, alafu unahudumiwa.
Tutafika. Na ukija na Keni hapa ni bure mzee.
Akija Keni bure hapa eh.
Ni bure.
Sawa. Ndio. Bana, tuko hapo kwenye Dala Dala Beat sana sana Dodoma 93.3, Mwanza 101.7, Dar es Salaam pia unatusikiliza vizuri sana kwenye social media digital platforms zote tunapatikana kama Magic FM pamoja na Channel 10 Plus. Mimi ni Evans 2, niko na Big 10 mwenyewe, Captain of all games, tuko naye hapa kwenye nyumba Mwalimu Nyerere. Kwanza tulisikiliza vingi kuhusiana na mlima Kilimanjaro, lakini pia tuna mdau mwingine mkubwa, Victor Mgaya, ambaye anatupeleka kutuambia kwa nini vijana wengi wa Tanzania wanakuwa hawana utayari wa kupanda mlima. Ni kwa sababu ya uoga au ukakamavu ama inakuwaje? Sijajua kama sister yetu wa Mwalimu Nyerere hapa alishai kupanda mlima. Anyway, sijafahamu, lakini watu wengi wanahofia.
Na atatuambia atapanda lini.
Yes, wengi wanahofia kwamba mlima, kwa zile story ambazo tunazipata kwamba baridi kali, ukipanda ukishuka unaweza ukadanja, ukafa. Saa nyingine inatengenezwa scenario kwamba nyie mnaishi dawa wanaume wa damu, huwezi kupanda mlima, unajua chips sijui nini nini. Hebu tuweke sawa. Tunafanyaje? Huu uoga unatengenezwa tu na hali ya mlima ikoje kwa kila mmoja akitaka kupanda?
Asante ndugu mtangazaji. Si kwamba vijana hawapendi kupanda mlima, ni wanakosa taarifa sahihi. Kijana anataka apate taarifa ya moja kwa moja bila kupinda. Hawapendi kutafuta taarifa wenyewe, wanapenda wapate taarifa. Na sisi leo tuko hapa kwa ajili ya kuwapa taarifa za namna gani wanaweza kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo mlima Kilimanjaro ni rahisi, vijana wanaweza, isipokuwa walikuwa hawana taarifa kamili. Taarifa kamili ni kwamba kila Mtanzania mwenye umri kuanzia miaka 10 ana uwezo wa kupanda mlima Kilimanjaro bila shida yoyote.
Okay, ndugu yangu Isa Sela anapandaga mlima TikTok. Yaani anaangalia TikTok, naangalia clip zake zote nini mpaka amemaliza mpanda mlima, anakusimulia kabisa. Siku tuko na wadau mbalimbali. Lakini kwenye hilo reti ikoje kwa akina dada kupanda mlima Kilimanjaro?
Kwa takwimu za watu wanaopanda mlima, wanawake wanaongoza
Kuliko wanaume.
Kwa takwimu wanaume wanafeli wapi?
kuliko wanaume.
Wakina ukuta vipi?
Hapo ukuta unawasingizia.
Ukuta sasa anamsingizia.
Sasa waulize wanao.
Wakina nani? Wasinza.
Hao washikaji zako ni mabingwa wa kupanda juu ya meza, lakini kupanda mlima wanaogopa.
Tunaopanda juu ya meza na mapiano. Okay. Hawawezi. Da, sijajua kwa nini.
Unafikiri hili linasababishwa na nini?
Wanaume kidogo wana wavivu, wanajifanya wako busy kutafuta hela, wavivu wa kupata taarifa.
Okay.
Okay.
Shida ni taarifa.
King Masaki huyo.
Wanawake ni wepesi sana kwenye kutafuta taarifa. Kama tunavyoongea hapa saizi, labda ukiangalia message au simu unazopigiwa utakuta wanawake ni wengi wanapenda kuuliza, tofauti na wanaume. Mwanaume anasikiliza hata kama hajaelewa anapotezea, lakini mwanamke ni rahisi kuuliza na kupata taarifa kamili.
Okay.
Kwa hiyo tunawasihi na wanaume wapate taarifa kamili, waje wapande mlima Kilimanjaro. Na Kwa hifadhi ya taifa Kilimanjaro tuna namba ya simu ya hotline.
Okay.
Hotline unaweza ukauliza au ukapiga simu muda wowote kupata taarifa kamili namna ya kuenda kileleni kwa hii mwezi wa 12 kwenye maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru, lakini kwa taarifa zote za namna ya kupanda mlima, namna ya malipo kwa kutumia namba ambayo ni hotline 0739 767679. Kwa hiyo namba hiyo inapatikana masaa 24.
Unapiga tu.
Unapiga tu, ukituma ujumbe utajibiwa na utapewa taarifa zilizo rasmi kabisa.
Ngoja nikusaidia kidogo. 0739767679. Hiyo unapiga simu unauliza mchakato mzima wa kufika kileleni, taarifa nyingine zote za mlima utajibiwa hapa, si ndio?
Ndio, na viingilio vya kupanda mlima Kilimanjaro si vikubwa, na hasa kipindi hiki ambacho tunaelekea mwisho wa mwaka kwenye kampeni hii ya Twenzetu Kileleni, gharama zimepunguzwa. Hii ni ofa kwa zile kampuni tatu zimetoa gharama, lakini hii ni ofa, ni tofauti na gharama unapokuja kipindi ambacho si cha uhamasishaji au si kipindi ambacho ni cha kufunga mwaka kama huu ambao tunasherehekea miaka ya sherehe za uhuru.
Okay.
Kwa hiyo hii ni ofa, tunawasihi na tunawaomba watu wote kuanzia miaka 10 kuendelea waje wapande mlima katika hiki kipindi ambacho ni punguzo la za gharama kupanda mlima Kilimanjaro.
Sawa sawa.
Mimi natamani kujua kitu Vance, kabla hatujaondoka kwa wahifadhi kwenda kwa ndugu zetu ambao wanawezesha shughuli ya
Sawa, nimshukuru sana Victor Mgaya. Okay. Wazee wa control.
kupanda
Unajua hawa jamaa wa kule Kilimanjaro, mimi natoka Kilimanjaro
mimi najua
Wakilala wakiamka wakiona mlima wanakunywa bia. Wajua kesho utapanda. Wamalize hela yote.
sasa Dada Beats ni kwa ajili ya burudani, kwa ajili ya vijana. DJ Tasa alifungua hapa na playlist nzuri. Wasanii wamekuwa wakizungumza juu ya kwenda kufuata location huko nje ya nchi. Utaratibu unakuwa namna gani pale kwenye mlima wetu wa Kilimanjaro? Tunaruhusu watu kwenda kufanya videos huko mlimani, lakini pia hizo chocho za humo ndani, yani hivi vitu vyote ambavyo tunaambiwa ni vivutio, kuna opportunity ya wao kwenda kupata na kuweka kwenye kazi zao za sanaa. Huenda wengine hawajui, huenda hawafahamu, na tunatamani kujua utaratibu ili wasanii ambao wanatusikiliza wakati huu waujue utaratibu na labda wawe ni sehemu ya kuenda kileleni wakati tunasherehekea miaka 62 ya uhuru.
Asante ndugu mtangazaji. Utaratibu ni rahisi, labda kwa mfano watu ambao hawajui, kuna wimbo wa Alikiba ule anauita Utu, Utu ule umerekodiwa eneo la Horombo ndani ya hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro.
Naam. Utu. Acha.
Kwa ile view unayoiona imechukuliwa juu kwenye miti, kwenye mawe kule anaimbaimba pale, ni hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro na ni mita 3700 pale.
Mbona watu hawasemi au wanazuia machimbo?
Pale. Wewe umeshaambiwa mwanaume ni mvivu kupata taarifa. Dada anajua.
Ile utu ukiangalia unaweza ukafikiri labda sio kwetu.
By the way, clip ambayo ya Utu ilitoka kwa mara ya kwanza ilikuwa ilitengeneza imagination. I think ndio ilienda viral zaidi.
Ni sahihi.
Watu walikuwa wajui ni wapi, labda wengine walikuwa wanasema Lushoto, sio Lushoto, South Africa, Botswana, wengine walikuwa wanataka kwamba ni Botswana na nini.
Hawakuwa hawajui ni wapi.
Lakini leo tumeambiwa kumbe ni mita
3700 kutoka usawa wa bahari, kituo cha Horombo.
3700. Kwa hiyo Alikiba alipanda
Alipanda mpaka kituo cha Horombo, akaenda kila kitu, akaenda kushuti pale.
na mamodo na nini na kila kitu akashoot.
Lakini wapo wengine wamefanyia kwenye hifadhi zingine kama Kitulo, watu wamefanya kwenye maua kule, nafikiri akina Mbosso.
Okay.
Kwa hiyo ni rahisi kwa wasanii, tunawakaribisha. Utaratibu uko wazi na gharama ni ndogo sana, si kama watu wanavyodanganyana huku mtaani. Utalipa kiingilio cha shilingi 10,000, ukiweka na VAT ni shilingi 11,800.
Okay.
Utalipa malazi kama utapanda kwa njia ya kupiga mahema au makambi ni shilingi 5,000, ukiweka na VAT ni shilingi 5,900. Utalipa hela ya uokoaji shilingi 2,000, ukiweka na VAT ni shilingi 2,360. Kwa hiyo kama umeenda kufanya video au umepanda kwa siku 6, kwa hiyo unapiga shilingi 11,800 mara 6, Siku ambazo utakuwa ndani ya hifadhi. Lakini kwa kulala, kama utakuwa umelala njia ya kupiga mahema ni shilingi 10,000 ukiweka na VAT 11,800, utapiga mara night 5. Alafu ile hela ya uokoaji shilingi 2,360 unailipa mara moja. Kwa hiyo ukiangalia gharama hapo ni kama 100,000 na elfu ngapi tu.
Chipa sana.
Sawa.
Haifiki tiketi ya kwenda nani?
Na wale watakaopita njia ya Marangu ambayo ina nyumba, kulala ni shilingi 5,000.
Joburg.
Unalala kwenye nyumba ina kila kitu.
5,000 peke yake.
Shilingi 5,000, ukiweka na VAT ni shilingi 5,900. Kwa hiyo utalipa kiingilio 11,800, utalipa na hela ya malazi shilingi 5,900 kwa njia ya Marangu. Kwa hiyo gharama ni ndogo sana. Kwa hiyo zile stori za mtaani kutalii ni gharama kubwa, tuachane nazo.
Sema
Shida ni taarifa, na sisi leo tuko hapa kwa ajili ya kuwapa taarifa sahihi.
basi kutoa taarifa. Bana, wasanii tumechoshwa na video za hotelini.
Tumechoka.
Tumechoka sana reception mara chumba, hiyo tumechoka. Nendeni kwenye mimi. Kwenye vivutio. Njoni basi hata kwa Mwalimu Nyerere mshoot basi kwamba bana sisi tuna shoot hivi kwa sababu ya uhuru na nini. Sisi si yupo hapa. Baridi tu.
Natamani kujua kitu kimoja. Umezungumzia gharama, sio issue kwa ulichozungumza, manake gharama ni nafuu kuliko hata wakati mwingine kuchukua tiketi ya ndege ya go and return. Vipi kuhusu utaratibu kwa maana ya vibali na nini na nini, kwamba wakati mwingine watu wanahofia hizo formality, yani utapita huku mara sijui uende kwa afisa utamaduni sijui, yani utaratibu uko vipi?
Kwa utaratibu wa ndani ya hifadhi au utaratibu uliowekwa na serikali, kwanza unapotaka kufanya kwa video shooting, video shooting haina masharti yoyote. Sana sana utalipia kiingilio, yani ule utaratibu wa kufanya video shooting.